Kifo cha mtoto wa dereva wa mkuu wa mkoa Mara ambaye amepata ajali kufariki dunia. Kasobi Shida mwenye umri wa miaka 26 ambaye ni mtoto wa dereva wa mkuu wa mkoa Mara Adam Malima aliyekuwa amelazwa katika hospitali ya mkoa Mara amefariki dunia. Kasobi alilazwa hospitalini hapo Jumapili Agosti 4, 2019 baada ya kupata ajali wakati akiendesha gari linalotumiwa na baba yake Shida Masaba mwenye umri wa miaka 55 ambalo analitumia kumwendesha mkuu wa mkoa. Mganga mfawidhi hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mara Dr. Iyembe, na hapa anazungumza chanzo cha kifo cha Kasobi Shida.
Alikuwa anaendelea na matibabu vizuri, kwa sababu alifanyiwa vipimo vya awali ambavyo vilikuwa vimeonyesha hana shida, lakini akawa yuko chini ya uangalizi, na ilipoonekana bado hali yake sio nzuri akapelekwa theater. Kwa hiyo amefanyiwa operation, lakini kilichotokea na kilichosababisha kupoteza maisha yake ni kupata kitu tunaita cardiac arrest.
Mm. Mm.
Cardiac arrest. Si kwa Kiswahili chake ngumu, lakini kwa lugha nyepesi tuseme tu kama vile mtu amepata mshtuko wa moyo,
Okay.
alafu moyo ukaacha kufanya kazi. Lakini
Ndio.
kwa hiyo operation ilifanyika vizuri, ikaisha vizuri, isipokuwa mgonjwa akapata hiyo tunaita cardiac arrest. Alifanyia operation jana usiku, yaani tumboni, ndani ya tumbo,
Na mauti yalimfika muda gani?
majira ya saa 4 usiku jana.
Aha.
Majira ya saa 4 usiku.
Pata ajali.
Ndio.
Kuna taarifa nyingine mpya nimeiona asubuhi ya kwamba yule mtoto wa dereva amefariki. Ina ukweli kiasi gani?
Ni sahihi, amefariki, alifariki saa 2 usiku.
Saa 2 usiku ya jana kuamkia leo.
Kuamkia leo.
Majina yake kamili ni nani?
Kasobi Shida, Kasobi Shida.
Na baba yake yule ni ndio Shida mwenyewe.
Yeye anaitwa Ndo Shida.
Okay, sawa. Madaktari wanasemaje?
Si kwa nini walipewa majina hao wazee wa Kisukuma kimletea tatizo tu ana hii ndio shida hii.
Na pengine Shida. Kamanda, madaktari wanasemaje kama kwa taarifa za awali?
Yeye unajua tatizo kwamba ene wenyewe wanatakiwa wazungumze wao wenyewe, lakini kwa hali halisi walivyomleta pale, wamemleta watakiwa wafanye vipimo vyote ili waweze kujiridhisha. Sasa jana baada ya kuona kwamba baada ya kumtembelea pale akakuta kwamba hali yake bado haijaimarika, walikuwa wanampa dawa tu za kawaida.
Okay.
Sasa katika hali hiyo sisi tunawalaumu wao wenyewe madaktari, kwa sababu mgonjwa kama analalamika sehemu, unatakiwa wampime x-ray, wahakikishe kwamba internal bleeding hamna, kuna hiki hakuna, lakini yeye anatumia ile hali ya kama mganga wa kienyeji. Yaani kwa kweli mimi sikuipenda.
Ni ilikuwa hospitali gani alikuwa amelazwa?
Hospitali ya rufaa ya Musoma.
Kwa hiyo hawakuwa wamemfanya vipimo vya ndani kujua ndani kuna shida gani.
Leo hawakuangalia, walikuwa wanampa Panadol.
I see. Kwa hiyo
Ni mbaya sana, ni mbaya sana. Madaktari tunawakondemu kwa kweli, kwa sababu hawakufanya kazi yao jinsi inavyotakiwa.
baada ya kifo, baada ya kuwahoji wanasema nini hasa kimesababisha matatizo?
Sisi hatuwezi wao ndo tuna kifo kimemsababisha na kupasuka na internal bleeding kwenye pasuka matumbo yake, tumbo lake limepasuka, ule utumbo wake ulikuta umepasuka kwa hiyo kule ndani kulikuwa kumetapakaa tu damu pamoja na kinyesi baada ya kumpasua.
I see. Na baba yake alikuwa, unaniambia mara mwisho nazungumza alikuwa amelazwa, hali yake ikoje?
Baba yake baada ya kumtembelea naona ameshusha hiyo pressure, anashusha.
Na baada ya taarifa hii ya kifo,
Hawezi akafurahia kifo. Utafurahiaje kifo?
ndio nataka nifahamu pengine.
Hajaambiwa vitu hivi, hajaambiwa kuhusiana na kufariki kwa mtoto wake.
Okay. Nilikuwa nataka kwanza nifahamu maana kama ni pressure baada ya kifo, kama ameambiwa na taarifa ameipokea vipi?
Aweza kaambiwa. Ndio taratibu kwa ajili ya mazishi tu, kwa ajili ya kumpeleka huyu bwana kwenye nyumba yake ya milele. Ndo mkuu wa mkoa na katibu utawala ndo wanaandaa taratibu kwa ajili ya.